Narudia tena kumpongeza ndugu Simon kwa kuja na wazo hili mapema tu wizara ilipoundwa, kwamba jamani, sisi wasanii tupo, nimetumwa kwa niaba ya wasanii wenzangu 40. Mimi sikujua ni wepi, kumbe ni hawa hapa mabalozi. Tena nilikuwa bungeni akaleta ile barua. Sasa mimi nikaa kuiuliza, hawa wasanii 40 ni kina nani? Nilikuwa siwafahamu, lakini kwa sababu wizara ilikuwa bado ndio inatengenezwa, tumeenda tumeenda, rudi nyuma nenda mbele, lakini mwisho wa siku tumefikia siku hii. Nafurahi kuwaona wote mliokuwa mmeliasisi hili wazo, mkamtuma yeye alete ile barua, tuliipokea. Yawezekana hatukwenda sambamba na ratiba mliokuwa mmeitarajia, lakini kila jambo lina mpango wa Mungu kwa wakati wake. Unaweza ukalianza jambo bila mpango wa Mungu ukakutana na mpango wa shetani huko huko kwenye hiyo safari. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati sahihi ambapo ile safari ya wasanii wetu 40 kama mlivyoleta andiko lenu kwamba muungane na hii wizara mfanye matamasha kwa namna ya tofauti yatakayochangia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwa karibu zaidi na wananchi, ikionyesha nini inafanya kwa kuitumia hii sekta ya maendeleo ya jamii. Sekta zote sasa ziwe saved kwa wananchi, na wananchi nao pia watapata fursa ya kutoa maoni yao ambayo tutayabeba kupitia huo utaratibu wa matamasha na kuyaleta serikalini ili yafanywe kazi. Nakubaliana na nyinyi kabisa kwamba shughuli hii sio shughuli ndogo. Sisi ni daraja tu kupitia lifti ya wasanii nyinyi, wizara zote zinatakiwa zije hapa. Sisi ndio lango kuu la kuingia kwenye jamii. Sisi ndio sikio la serikali kwenye jamii. Lazima tuende na sekta zote, tubishe hodi kwa jamii, tumekuja. Hivyo basi nielekeze kikao hiki kizuri ambacho kimefanyika leo na maazimio yake, taarifa iandikwe yatokanayo na iwasilisha haraka sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, ambaye yeye ndiyo ni ofisi yake inaratibu hizi sekta zote. Akiagiza tu sekta zote nendeni mbele, wanakuja kesho, na nakala yake tutampatia Mheshimiwa Rais ajue kwamba hii wizara aliyotupatia akaita Wizara ya Maendeleo ya Jamii, jamii imeipokea vizuri sana, na sasa jamii inakuja, jamii ya wasanii imeshaikamata, inataka kufanya kazi ili jambo lake ambalo yeye alilikusudia wakati anaiunda hii wizara litimie kupitia wasanii. Wasanii wanaweza wakafanya jambo lolote likaonekana mbele ya watu, tena kwa lugha nyepesi, na watu wakalishikilia wakaenda nalo. Salamu zenu nitazipeleka kikamilifu. Niseme hapa wakati balozi mkuu akiongea, ndugu Zembwela, nimemaki maneno machache. Anasema nyinyi ni kuni zinazohitaji kuchochewa. Tena anasema nyinyi wala sio kuni, ni gesi inayohitaji kuwashwa ilipuke, lakini kwa salama. Sisi kazi yetu ni kuwaunganisha na mtambo wenyewe wa gesi sasa, ili moto ukiwaka huu hauzimiki. Hilo tunalibeba sisi. Kwetu kama serikali ni fursa. Kundi la wasanii linakuja linasema tufanye pamoja, sisi kwetu pia ni fursa. Nyie ni wazalendo, mngeweza kusema mnahitaji mabehewa na mabehewa ya hela, lakini nyinyi ni wazalendo, mmetanguliza uzalendo mbele. Tukae pamoja, tupitie andiko, kila mtu ajue tunakwenda kugonga wapi, tupate hela tuje tufanye kazi ya taifa hili. Nyinyi mnastahili kuenziwa pakubwa sana. Lazima kila mtu avae silaha za vita, twende mbele. Tunataka huduma ya wapambanaji dhidi ya ukatili iwe nyumba kwa nyumba, tena ikibidi kila nyumba kuwe na kama watu wako 7 basi watano wote ni maskari. Sanaa itasaidia kupeleka hizi taarifa, kubadilisha akili za watu. Maana sasa Leo nimesikia story nyingine ya kusikitisha mbaya kuliko zote, kwamba kumbe watoto hawa wanaofanyiwa ulawiti hawa wa kiume wananyweshwa sijui dawa fulani, alafu baadaye wakierect wanavunjwa, sijui wanavunjwa. Yes, mimi nimesikia toka kwenye relay ya Bososi. Yaani utadhani kuna watu wametumwa kuja kutengeneza watoto wetu wawe hivyo, alafu pengine labda wana manufaa na huo mchezo. Tuamke, tusikubali. Kama hafanyiwi hivyo wangu, watafanyiwa wako au wa ndugu yako au wa jirani yako. Lakini mwisho wa siku nini kitatokea? Kitakachotokea sasa, sisi tunazeeka, wale wanakuwa wamejaa ukatili. Maana watasoma, wataona kwamba walinyanyaswa, hawakulindwa. Watakuwa na haki ya kuuliza, wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa na nafasi fulani. Hata sisi hatutakuwa salama.
Jina halisi naitwa Adam Melele, maarufu kama Swebe Santana Montana Nunda, rais wa wanaume Tanzania. Ni balozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo leo tumetambulishwa rasmi. Tunaelekea kwenye Tanzania Development Festival. Hili ni tamasha kubwa kabisa ambalo litawahusisha wadau kupitia Wizara ya Maendeleo na wana Dar es Salaam wote kwa ujumla. Na sisi kama wasanii wa Kitanzania tumeteuliwa kuwa mabalozi kwenda kuhakikisha ukatili wa kijinsia, ukatili wa namna yeyote katika jamii ambayo tunaenda nayo hivi sasa unakataliwa kabisa na kupuuzwa na kuweka pembeni. Sasa lengo kuu ni kuhakikisha jamii ya Watanzania wote tunakwenda kwenye mstari mmoja. Na sasa hivi kumekuwa na matukio mengi sana, ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya wanawake, ukatili katika jamii yetu umekuwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sisi kama wasanii wa Kitanzania ambao ndo mabalozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii tunahakikisha kupitia tamasha hili tunakwenda kuielimisha jamii kuhakikisha kwamba ukatili huu unaanza kupotea kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Na sisi kama mabalozi tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Dr. Dorothy Gwajima pamoja na Katibu Mkuu kuhakikisha jambo hili tunalipigania mpaka linapungua kwa kiasi kikubwa ama kupotea kabisa. Kwa hiyo hili ndo lengo kuu la sisi mabalozi kuwepo katika tamasha hili la Tanzania Development Festival.
Jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.